Ama kweli ukistaajabu ya Tanzania utashangaa ya Uganda. Hebu nisikize nikwambie, na usikie vizuri, usikize hii video hadi mwisho, usikie kila ambacho kinaendelea Uganda sasa hivi. Tumekuwa pale Tanzania tukipigania Tanzania, tuking'ang'ania Tanzania iweze kupata haki yao. Sasa hivi Uganda kunaungua, kunachomeka, ni kubaya. Kile kile ambacho kilifanyika Tanzania ndicho hiki ambacho kinaendelea sasa hivi Uganda. Na ndio maana mimi nawaambia kuwa Afrika nzima iko na shida. Afrika iko na shida. Na mtaona mwaka ujao 2027 Kenya pia itakuwa na uchaguzi. Na hili hili ndilo litakalotendeka. Sasa hivi vile tunaongea, mitandao yote imezimwa pale Uganda. Imagine, tukikumbuka Tanzania siku ya uchaguzi mitandao yote ilizimwa, hakuna chochote kilikuwa kinaendelea. Ila sasa Uganda ni hatari. Hata wachangoja siku ya uchaguzi, wameanza na mapema. Siku mbili zimebaki baada ya uchaguzi kufanyika pale Uganda, maana uchaguzi utakuwa on Thursday na leo ni Tuesday, lakini kumeanza kuwaka pale Uganda, kumeanza kuwa kubaya. Natumai mmesikia hiyo habari nimewaekea hapo, na ndio maana nataka pia mimi mnisikie niwaelezee. Uganda, Museveni naye pia ameanza kile kile ambacho Samia Suluhu Hassan alikianza. Amewakandamiza wale ambao ni opposition leaders ambao wanawania kiti cha urais, hawana amani. Mfano ni Bobi Wine. Sijui kama mnajua, lakini Bobi Wine amezua umaarufu mkubwa sana pale Uganda. Vile tunaongea sasa hivi, ukiongea tu Bobi Wine unasikia people power. Hadi sasa hivi wanamuita the president of Uganda, the president of people. Yaani ni rais wa watu, ni rais wa Uganda. Amezua umaarufu mkubwa sana hadi imefikia Museveni ameamua kumkandamiza, ameamua kumfinyilia. Kuna video nilitengeneza siku ngine, sijui kama uliiona, lakini niliwaelezea kuwa huyu huyo Bobi Wine hawezi akatoka kama hana life jacket, maana maisha yake iko hatarini. Museveni anamtumia goons every day. Anapoenda kwa kampeni lazima avalie life bullet jacket, huwezi mkosa, haezi tembea bila. Maana tumeona mikutano yake mingi sana ikizua furugu, mikutano yake mingi sana, si moja, si mara mbili, ama si hata mara tano, kila endapo katika mkutano. Na Museveni akaona kuwa pale ataenda kupata umati mkubwa sana, lazima anatafuta mbinu ya kufanya Bobi Wine asiweze kufika pale. Lakini tumemuona akipambana tangia mwanzo, akipigana, aking'ang'ana hadi leo hii tunavyozungumza. Kila Muganda ukienda tu hivi ukiuliza, kila Muganda atakwambia kuwa tunamtaka Bobi Wine, ila wamechoka na Museveni, hawamtaki, wamechoka na yeye, amewatesa na imetosha. Kama kuna dikteta tukiachana na Samia Suluhu Hassan, basi Museveni pia ni hatari. Hadi nasikia wakisema kuwa ikiwa Uganda watamuondoa Museveni asiweze kuongoza tena Uganda, watakuwa wameikomboa Afrika. Hebu nisikize nikwambie mbona.
Mbona watu wanaongea hivyo? Kuwa ikiwa Museveni ataondolewa katika uongozi, Afrika nzima imeokolewa. Sababu ni kuwa Museveni yeye ndiye kiongozi mkubwa wa Afrika katika marais ambao ni wakatili, ambao ni madikteta. Yeye ndiye dikteta mkubwa sana. Kuna siku ilisemekana kuwa Samia anaongozwa na Yoweri Museveni. Kila ambacho Samia anakifanya anamsikiza Museveni. Yeye ndiye anamwambia fanya hili, fanya hili, fanya hili. Tena fununu ikatokea kuwa Ruto, rais wa Kenya, naye pia anamsikiza sana Museveni kila ambacho anastahili kukifanya. Na ndio maana leo hii wa Uganda wanang'ang'ana, wanapigana waweze kuhakikisha kuwa wamemuondoa mamlakani Yoweri Museveni. Ijapokuwa hawatoweka yule kiongozi wanamtaka. Nilipita nikapatana na post nyingine wa Uganda wakisema kuwa sio lazima aingie kiongozi wanamtaka. Kila ambacho ni lazima ni kumuondoa Museveni katika hicho kiti. Maana hii miaka yote ambayo amekalia hicho kiti hadi amezeekea pale, hakuna kitu ambacho amewasaidia. Hakuna kitu ambacho amekifanya. Kila ambacho amekifanya ni kudictate, ni kuua wa Uganda, ni kuwatesa, ni kuteka na kufunga na kuua wengine. Hicho tu ndicho ambacho amewafanyia. Na ndio maana leo hii wa Uganda wamezua furugu na mapema, kwa sababu mbona waamrishe kuwa wazime data kila mahali, wazime kila kitu, wanapanga kufanya nini? Ndio maana wa Uganda wameamua kuwa kama ni mbaya, acha iwe mbaya zaidi, maana wakifungiwa internet kutaenda kuwa vibaya mno, maana wanamjua fika kila ambacho Museveni anaweza akawafanyia. Na Museveni mwenyewe vile tunaongea leo hii anajua kuwa hakuna uongozi atapata, labda kwa kuiba ndiye ataweza kuongoza. Anyway, tunavyoendelea kufuatilia yanayoendelea pale Tanzania na pale Uganda, ni kuombe jambo moja. Kama hujasubscribe kwenye YouTube channel, tafadhali ni subscribe na uniwekee like kwenye hii video, maana hiyo tu ndio support ambao unanipa, nami nitashukuru. Na kwa wale mmefanya hivyo, muendelee kubarikiwa, na mwenye atafanya hivyo pia abarikiwe.